Hujambo na kukaribisha hapa NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna, katika kukujuza yanayochipuka, yanayojiri katika ukumbi wa kisiasa na hali kadhalika udadisi wa baadhi ya chapisho kwenye mitandao ya kijamii. Mwanzo, kabla ya ripoti za leo, na kuomba kwa moyo mkunjufu, iwapo umekuwa ukitazama chapisho za NEMU Media bila kusubscribe, naomba uchukue sekunde zako chache ubonyeze subscribe button na kisha alama ya like. Kinyume na chapisho zake za kawaida ambazo ni kuhusiana na jinsi miradi inavyotekelezwa, gavana wa sasa wa Murang'a Irungu Kang'ata ameibua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuchapisha lifuatalo. Lakini kabla nikueleze ya leo, ningeomba nikusomee baadhi ya chapisho kwenye Twitter za mnamo mwaka wa 2023. Mmoja alichapisha akasema, "Irungu Kang'ata should write the president a letter, amweleze vile ground inasema at this rate." Mwingine akachapisha akasema, "Bwana, can somebody tell Irungu Kang'ata to write a letter to President William Ruto?" Chapisho hizi zilijiri baada ya Irungu Kang'ata, kwa wakati huo akiwa seneta wa kaunti ya Murang'a, kuzua umaarufu miongoni mwa Wakenya kuhusiana na barua aliyomwandikia rais wakati huo Uhuru Kenyatta, na kisha aliyorejelea kupitia barua hiyo ikatimizika. Hivyo basi Wakenya kumwaminia kuwa masaibu wanayopitia kama Wakenya chini ya uongozi wake Rais William Ruto, iwapo Kang'ata wa barua atamwandikia Rais William Ruto kupitia barua, huenda akaelewa zaidi. Ningependa kwa makini usikilize na utazame kipande cha video ifuatayo.
Kang'ata, Senator ya Murang'a, na mimi nilikuwa kiongozi kule bunge, mtu mkubwa alikuwa chifu. Nikaambia rais ya kwamba BBI itaanguka, akanirusha nje. Ilianguka ama haikuanguka? Ilianguka ama haikuanguka? Basi mimi leo naambia president barua ingine mpya ya kwamba
Kufuatia umaarufu wake Irungu Kang'ata, chapisho lolote kinyume na utekelezaji wa miradi ni jambo la kutilia maanani. Siku ya leo mnamo tarehe 30 mwezi Januari, Kang'ata alichapisha. Nikinukuu chapisho lake kwenye Twitter, alichapisha na kusema, "The traitor of other races is generally confined to the mediocre or irresponsible individual, but unfortunately the traitors among the Negro race are generally to be found among the men with the highest place in education and society, the fellows we call themselves leaders." Hata ingawa Irungu Kang'ata hakubainisha ujumbe huu unarejelea nani hasa, Wakenya wameibua hisia mseto, wengi wakifananisha ujumbe wake na kama barua anayoandikia Rais William Ruto. Mmoja hapa amechapisha na kusema, "Write the letter to him directly, do not go through the corner." Mwingine hapa akachapisha na kusema, "In African leadership, some leaders may be seen as betraying their community through corruption, neglect of social issue or putting personal interest above community welfare." Mwingine hapa pia alichapisha na kusema, "They betray their people for selfish gain." Maoni yako ni yapi kuhusiana na chapisho la Kang'ata? Huenda anarejelea Rais William Ruto ama viongozi wote kwa jumla ambao hawajibiki na mwishowe kusaliti jamii zao kwa kufanya kinyume na matakwa yao. Nijuze maoni yako kwenye comment section, kisha ukumbuke kusubscribe na kulike.